Abubakar, vijana walionaswa katika video wakidhalilisha bendera ya Kenya wamefikishwa mahakamani jijini Nairobi wakikabiliwa na mashtaka ya kuingia nchini kinyume cha sheria, kuharibu nembo ya umoja wa kitaifa na kusababisha taharuki wakati wa mechi ya CAF iliyochezwa katika uwanja wa Nyayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba wawili hawa wataendelea kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha watoto cha Gigiri.
Video ambayo iliyoenea kwenye mitandao ya kijamii. Video ambayo ilisababisha Ibrahim Haidar Yusuf na kakae Muhdin Ahmed Abubakar kukamatwa na wapelelezi wa idara ya DCI ambao walikuwa wakiwasaka kwa madai ya kuidharau na kuidunisha bendera ya taifa la Kenya.
The little children who were caught up desecrating or rather, destroying a flag of our country have been brought. And initially they were being taken to the normal criminal court, and we have objected because these are children. And
Wawili hao ambao ni raia wa taifa la Somalia walifikishwa mahakamani leo Ijumaa mchana na kushtakiwa kwa madai ya kuwa nchini Kenya kinyume na sheria, kudhalilisha nembo ya umoja wa kitaifa ambayo ni bendera ya Kenya.
they're 14 years, honestly. I mean, I don't think it's proper for Interior Ministry to be overzealous and arrest them and put them behind bars, handcuff them, for example, and all that. These are children. So, yeah, we are here. We hope that the courts are very reasonable and they are able to actually give correct directions at this stage.
Na licha ya kufikishwa mahakamani, wawili hao hawakujibu mashtaka, huku mahakama hiyo ikiamuru waendelee kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha watoto cha Gigiri.
Subjects be held at Gigiri CPU. For the passports, they will remain under the custody of the court administrator until directions on bail bond, if any.
Hata hivyo, wakili wao Ismail Nyaribo ameitaka serikali kutafuta njia mbadala za kuwaadhibu watoto wanaokiuka sheria, akisema kuwa hatua za kisheria dhidi ya watoto zinapaswa kuzingatia maslahi ya watoto na muktadha wa malezi badala ya adhabu kali.
No, these are children, really. I mean, we have National Cohesion Commission, we have a council, at the Ministry of Home Affairs in charge of handling children matters. I mean, I think these children are supposed to be taken, sit down there and be properly guided, because they're 14 years, honestly. I mean, I don't think it's proper.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa